Utaitwa Aisha, jina lako lisipo onekana katika kitabu cha uzima, unakataliwa, unakataliwa. Utasema, Bwana, nilikuwa na dini yangu.
Amen.
Ngoja nikueleze, dini haikusaidia, dini haikusaidia. Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema wazi ya kwamba kila aliyeonekana jina lake alikuandikwa, naye aliweza kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto. Oh, ninaona huruma vijana wanavuta bangi, vijana wanasuka kama wanawake. Oh, naona huruma, mimi naona huruma nikiona wanawake wanavaa suruali, wanavaa suruali kama wanaume wengine.
Amen.
Oh, naona huruma, mwanangu utatupwa, mwanangu utatupwa. Ngoja niwaambie, hata wakuu zenu wanawaambia kwamba kuvaa suruali sio dhambi. Ngoja nikwambie, Mungu anasema mwanamke asivae mavazi ya kumfanania mwanamume. Oh, sikiza nikwambie, Mungu aliposema atabadilika na mwanamume, unaambiwa usinyoe denge, ila wewe umejitomoa data, umemwona Mungu ni mjinga, unanyoa madenge. Ngoja nikwambie, sikiliza nikwambie, Bwana utakataliwa, Bwana utakataliwa. Siku yaja mtalia, mtasema mashehe walituruhusu tuvae hivi hivi, wachungaji walituruhusu tuvae suruali, leo imekuwaje? Hawakutuonya, hawakutuonya. Ngoja niwaambie, watu watakataliwa, watu watakataliwa. Ngoja nikwambie, Isaya anasema ni kwa sababu ya dhambi yenu, ya maovu yenu, ndio maana Mungu hasikii maombi yenu, ndio maana Mungu hasikilizi sala yenu. Mnaomba lakini mambo yenu hayajibiwi, mnatafuta pesa hamzipati. Ni kwa sababu ipi? Ni kwa maana gani? Maombi yenu yamewazuilia, dhambi yenu imewazuilia mbele za Mungu, na ndio maana mwanaume Yesu, jamani, mimi nampenda, ameweka mambo yote wazi, ameweka mambo wazi. Wewe tembea uonavyo.